Daima mbele, nyuma mwiko.
Daima mbele, daima mbele, kwamba
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko. Hatuchezi. Hatuchezi.
kwa nini hamchezi?
Hatutaki.
Hampeleki timu uwanjani?
Hatupeleki timu uwanjani.
Kwa nini?
Tumechoka, Simba anatuonea sana.
Simba tena sio bodi ya ligi.
Nasemaje, kuanzia bodi ya ligi Zakaria anatuonea, tumechoka, hatuchezi.
Tuanzie kwenye Simba. Simba anaonea sana.
Simba mkuja sema sisi tuna mabouncer, sisi tuna mabouncer. Uwanja wa serikali ule, kwa nini wasilete timu uwanjani? Kwa sisi hatuchezi.
Imara kama chui. Bob Jean. Maisha ni furaha, tufurahi. Bob Jean ipo mtaani kwako.
Wanaoonea ni Simba, bodi ya ligi.
Demo ligi na Simba leo moja. Kwanza Zakaria tumpendi.
Zakaria. Zakaria ni nani?
Rais wa TFF hatumpendi.
Rais wa TFF anaitwa Wallace Karia.
Karia tumpendi. Wale katika tumpendi sisi.
Kwa nini
Anatuonea sasa sisi wananchi wa Yanga.
timu inafanya vizuri, lakini timu unaona inaenda uwanjani inafunga vizuri, inafanya vizuri, inashinda magoli kuanzia 3, 4, 5 ni kawaida. Kwa nini sasa mnashindwa kupeleka timu uwanjani kucheza na mtani?
Mtani kwa tarehe 8, sasa tarehe 8 mtu haja hata timu anasema anaogopa mbuzi. Kwa hiyo sisi tumekataa kucheza mpira huo kwa sababu kwa anaogopa mbuzi.
Mmeogopa Simba, mmeogopa mbuzi.
Simba ndio tunatoka sisi ya wananchi.
Mmeogopa Simba, mmeogopa mbuzi.
Simba ndio sisi sisi kuna mabouncer, sisi hatuna mabouncer Yanga, yani Yanga na mabouncer Yanga. Yanga yeye kama yeye kama yeye. Uwanja wa serikali ule.
Simba wao wanasema watapeleka timu uwanjani. Nyinyi mnasema mpeleke timu uwanjani. Na maana nyinyi mnaiogopa Simba.
Sisi kwanza sisi hatuchezi. Yaani sisi wananchi hatuchezi, viongozi wetu hatuchezi. Hatuchezi na Simba, tushamalizana. Mtu katoka Mbeya mpaka hapa Dar. Anakuja hapa Mbeya hamna kucheza mechi imegairishwa masaa matatu. Sisi hatuchezi dada.
Wanasema mnamuogopa Mpanzu.
Haya maneno ya uongo.
Sasa kwa nini hampeleki timu uwanjani kama muogopi Mpanzu?
Haya nasemaje, TFF kwanza ajiuzulu ndio tutapeleka timu uwanjani.
Nani sasa atakuwa kiongozi kama TFF akijiuzulu?
Yaani kiongozi kwanza bodi ya ligi yote jiuzulu alafu ndio sisi mashabiki tunajua tunafanyaje.
Nyinyi mashabiki wa Yanga ndio mtakuwa bodi ya ligi?
Tumechoka kuonana tuona TFF tumechoka.
Mmechoka kucheza, hamna timu?
Dada mimi natembea na boxer na nawaza Yanga. Mimi natembea na boxer nawaza Yanga. Mimi ndio nawaza Yanga. Mimi natembea na boxer na begi mchana kutwa. Kwa ajili ya Yanga.
Unatembea na boxer la Yanga?
Yaani natoa boxer nauza boxer kwa ajili ya Yanga. Natoa tiketi afu hamna mpira uchezi. Dada mimi nimechoka. Tumechoka. Hatuchezi. Hatuchezi, tumechoka. Dada mimi na begi mgongoni natembea kama mtoto. Watoto wanategemea mimi natafuta hela. Natoa tiketi 30,000 afu hamna mchezo upeli. Dada sisi hatuchezi, tumechoka. Tumechoka, nitalia mimi nitalia, tumechoka. Tumechoka sana. TFF tunatuonea sasa sisi wananchi, tumechoka. Mimi nitalia.
Pole sana.
Asante ya duniani.
Asante ya duniani.
Ya duniani asante kwa sababu TFF tunatuonea sisi tumechoka, dada mimi nitalia. Tumechoka, tumechoka. Mimi natafuta hela kwa shida afu mnatoka Mbeya mpaka hapa afu mpira uchezi. Hatuchezi, nimechoka. Tumechoka. Dada mimi nitalia.
Unawaambiaje TFF na bodi ya ligi kwenye haya maamuzi ambayo wamefanya, wamepanga ratiba tarehe 15 mwezi wa 6 mnatakiwa mpeleke timu uwanjani mcheze dabi ichezwe na watu wa enjoy, mfurahie nyinyi kama mashabiki, mfurahie mechi na mtani wa jadi.
Mimi kama mwananchi wa Yanga, yaani mimi nasemaje, Yanga ndio uwanjani serious. Kwa sababu tulikuwa na Simba tuwachoka Simba. Mimi niko uwanjani nasubiria mpira, nimetoka Mbeya. Mimi machinga najua niko nimetoka nimekuja napambana hali yangu. Nafika hapa napambana. Kwa dada mimi ninachokuambia samani kidogo, mwandishi wa habari samani. Mimi natembea napambana, jina naitwa Jamali Kasim Ngoda, napambana. Jua langu mvua yangu. Nimetoa tiketi ya 20,000 afu mpira uchezi. Dada mimi timu ndio uwanjani. Anti FF tu ajiuzuru tuanze moja. Tumechoka.
Ikitokea viongozi labda wa Yanga wakatoka hadharani na wakasema kikanuni labda kisheria na taratibu za mpira wetu inatakiwa mcheze tu.
Sasa inategemea sasa viongozi wetu sina waheshimu. Viongozi wetu wana akili timamu. Hawezi kupeleka timu kwa sababu unajua viongozi hawana timu. Timu mashabiki, sisi mashabiki ndio tuna timu. Kwa viongozi hawana hawapeleki timu uwanjani bila mashabiki kutoa kauli hiyo.
TFF ni viongozi wako kwa sababu hata viongozi wa Yanga walivyoenda kasi wamerudishwa waanzie kwa TFF na bodi ya ligi. Inakuwa vipi sasa mnakosa imani na taasisi ambayo inawasaidia nyinyi kimpira?
Yaani kifupi dadangu nikwambie kitu kimoja kifupi. Mimi mwananchi napenda Yanga kuliko kazi yangu. Mimi napenda Yanga kuliko hata mke wangu. Hata mke wangu anasikia hapo alipo anasikia. Mimi napenda Yanga kuliko hata mke wangu. Kwa nasemaje ndugu yangu? Mimi napenda Yanga kuliko hata mke wangu.
Rudia tena, unapenda?
Hata hapo alipo asikie hivyo vya habari. Yaani napenda Yanga kuliko hata mke wangu. Kwa mimi nimechoka, sipendi telefoni nimechoka, libo lile tumechoka. Endelea.
Kila la heri.
Inshallah.
Kila la heri kwenye mchezo wa dabi.
Hatupeleki timu uwanjani.